Anasema kuna lingine limeenea, kama mzazi wako amemaliza Ramadhani salama, akaanza kufunga sita, katikati ya sita, siku ya pili au ya tatu akafariki, uzushi unaoenea lazima watoto muje mumlipie masiku aliyoyabakisha katika sita. Tumesema hiyo rawahu wa Bongo, sio Bukhari wala Muslim, kwa sababu ibada inafunga ambayo unapaswa umlipie mzazi wa aina mbili, ama fardhi ya Ramadhan au funga ya nadhiri. Hii ni sita, na ndio maana wanawachuoni wakati wanahimiza kipi kianze kati ya sita au madeni, wanasema anza kulipa madeni kwanza. Fardhi inatangulizwa kabla ya sunna, sawa. Pili, ukifa ukawa na madeni ya Ramadhan lazima ulipiwe. Bwana Mtume kasema, man mata wa alaihi siyamun sama anhu waliyu, atakayefariki ili hali ameacha deni la funga ya fardhi, warithi na familia wanapaswa wamlipie. Kwa hiyo ukifa hali ya kuwa hukufunga sita au ulianza kufunga masiku machache, Allah akamchukua mtu, hakuna madeni kwako. Kwa ndio maana tunaomba tuanze na fardhi, madeni, ndipo tuje tulipe, tufunge sunna. Swali zuri sana, la kwanza lishatoka hilo. La pili,
Swali langu nitaka kuuliza hivi ni kwamba mtu anapokuwa amesahau, imamu anaposahau tunampiga subhanallah. Sasa swali langu, maamuma anapokuwa amesahau akampiga subhanallah imamu, akapiga ya pili akamchanganya imamu, sisi maamuma tunaweza kumsaidia vipi maamuma mwenzetu ili asimchanganye imamu? Imamu anaposahau tunampiga subhanallah.
Nishaelewa. Maamuma ndo kajichanganya, Sawa eh?
Ndio kajichanganya, ndio maana.
Maamuma kajichanganya akamkosoa imamu kwa kusema subhanallah. Kosa hilo maamuma analijua peke yake, imamu kakosea wapi, lakini nyinyi nyote mna uhakika imamu hajakosea, na imamu pia anajua hajakosea. Sasa huyu anaendelea na subhanallah subhanallah, huyu jamaa tunamfanyaje sisi huyu ili asituchanganye? Wallahi mimi ninavyojua hakuna la kumfanya, kwa sababu hamwezi mkapigana vipepsi msikitini. Hiyo za kipepsi eh? Hamwezi mkafinyana, hamwezi kufanya chochote. Yeye tunatakiwa ajiongeze peke yangu tu, na mkimpuuza na imama akampuuza akaendelea, naamini kama ni muumini mwenye akili timamu ataacha fujo zake, lakini na kuahidi kulifuatilia, kama nitapata majibu mapya nitakuja kusema msikiti, lakini kwa haraka haraka sina jibu hilo. Labda Sheikh Hamza kuna jibu hilo la kufanya hiyo, itakuwa rawa wa bongo hii, swali la kibongo hii. Kwenye vitabu ila hatujaliona bado, lakini hatujasoma vitabu vyote, tutaendelea kusoma, tutaangalia kama tutapata jibu tutasema. Swali la tatu jamani, alafu si tuulize maswali. Anayetaka aje hapo mbele, mic hiyo umemwelekea mtu. Hii ungeiondoa hii.
Assalamu alaikum.
Ungeondoa tu.
Swali langu ni kwamba tushazoea kusema mfungo sita au mfungo mosi. Nilikuwa nataka kujua hii iko sawa kisheria, mfungo mosi au mfungo sita? Maana tunazoea Shawwal ni mwezi wa 10 katika miezi ya Kiislamu. Imekuwaje ikawa mfungo sita au mfungo mosi?
Haya. Imekuwaje mfungo sita? Watu wa pwani wengine wanaita mfunguo, mfunguo sita, mfungo sita. Hizi ni lugha, na Allah mwenyewe anatuambia ndani ya Suratul Hujurat, ya ayuha nnasu Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, enyi watu, hakika sisi tumekuumbeni nyinyi kutokana na mwanaume ambaye ni Adam na mwanamke ambaye ni Hawa, na tukakujalieni kuwa ni mataifa makabila mbalimbali ili mupate kujuana. Kwa hiyo hii ni lugha ambayo sharia ya dini yetu tukufu ya Uislamu haitukatazi sisi kutumia mafuhumu ya kwetu katika kueleweshana jambo katika Uislamu. Mfano Jumatatu, Jumanne. Tena wazee wa pwani hasa hawasemi Jumanne, wasema Jumanne. Si mnalijua hilo? Jumanne, Jumanne. Wanalivuta kidogo, Jumatano. Kwa hiyo inabidi sasa pia tuwakataze watu watusite Jumatano, tumaite yaumul arbia kwa Kiarabu. Kinachokatazwa ni Muislamu kushindwa kujua majina ya miezi hiyo ya Kiislamu kwa majina yake, kama ambavyo unakatazwa kujua, yani makosa kutojua majina ya maswahaba. Yani wewe unamjua Beka lakini Abubakar humjui, haya ni makosa. Kwa hiyo sahaba kwanza ni Abubakar, wa pili ni Umar, wa tatu ni Uthman, wa nne ni Ali na wengine wengi. Mshanifahamu eh? Ijapokuwa nimekuwa muumini sana kukataza majina ya maswahaba kuyaita kibongobongo. Bakari anaitwa Beka ni makosa. Omari anaitwa Omi ni makosa. Uthman anaitwa Ochu ni makosa. Muhammad anaitwa Mo. Siku hizi wameharibu Mo, ni makosa, kwa sababu Qur'ani haikusema Mohamo. Katika Uislamu hatuna O, tuna U, mu. Kwa hiyo Mo hapana, sio jina la Mtume. Mohamed sio jina la Mtume. Muhammad sio jina la Mtume. Jina la Mtume Muhammad, Muhammad, double M, Muhammad ndio jina la Mtume. Haya, Edi nani? Edi ndo nani? Hebu nikumbusheni. Ndio Muhammad huyo huyo. Ehe, nikumbusheni nyingine. Mudi makosa. Rashid, Chidi makosa. Nasr ambao Kiarabu hasa ni Nasir, Nasi, so Nasi, ikiwa ina maana mtu mwenye kunusuru, Nasirun yani amenusuru, lakini anaitwa Cholo. Luqman ndio kabisa wameharibu luku ya umeme, si ndio? Luku, si ndio hivyo? Latifa, Tifa, Abdallah, Dula, Ebi, Saidi, Shide. Yaani vipi mnaelekea wapi vijana wa Kiislamu? Hata jina la Mtume. Kuna siku kuna mtu aliniuliza swali, samahani, lakini msinitafsiri vibaya. Shekhe, kwa nini vijana wengi ambao mimi nawajua wana jina Muhammad wanakuwa watata sana? Mimi sithibitishi, lakini nanukuu nilivyoambiwa. Nikaambia kwa sababu hawaitwi Muhammad, wanaitwa Muhammad, Mudi, Mo, lazima wapagawe, lazima wavurugwe tu. Nikaambia Muhammad hawezi kuwa mbaya. Watata, wakorofi, waongo waongo, ananiambia hivyo yeye. Kaambia hapana, watakuwa ni Muhamedi, Mudi, Mo, lakini Muhammad, Muhammadur Rasulullah. Mara nne ametajwa kwa jina la Muhammad ndani ya Qur'an tukufu. Kwa tusiite Muhammad, tuite Muhammad. Badala ya kuandika Muhammad M O H A M E ya M B E, Muhammad, Medi, Muhammad. Kwa tusiharibu majina. Kina Sheikh Hamza ndo majina yao sijai kuona kiharibiwa. Hamza anatoka vipi? Hamza hivyo, si ndio? Ndio bahati nzuri nini? Majina yao hayaharibishwi eh? Nurdin unaitwaje? Kuna mmoja siku moja kaita Nuru, ujue mimi. Nikaba kama Nuru mwanamke tutagombana.
Kama nuru ya mwangaza, alhamdulillah, Mungu alijalie kuwa na nuru. Sasa unaona vijana kibongo eh? Kwa hiyo msifanye hivyo. Kwa hiyo shehe wangu, mfungo mfunguo hakuna tatizo ikiwa ndio urfu, watu wanaelezana kwa lugha yao, hakuna tatizo. Allah anasema wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi liyubayyina lahum. Hiyo ni suratu Ibrahim aya za mwanzoni. Na hatukumtuma mtume yoyote ila kwa lugha ya watu wake ili apate kuwafafanulia. Mzee mwingine wa pwani kwamba hii ni Shawwal haelewi, lakini kwamba mfungo mosi anaelewa. Kwa hiyo tusiharamishe. Hapa tumesema wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhiba innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Na wala msiseme uongo na msiropokwe kupitia ndimi zenu mkaambia watu hiki ni halali, hichi ni halali, hichi ni haramu, ili kumzulia uongo Allah. Na hakika wale wanaomzulia uongo Allah hawatofaulu. Ni makosa ukishindwa kujua majina ya miezi hii ya Kiislamu. Makosa kujua Ramadhani ni mwezi wa ngapi kinamba katika Uislamu ni mwezi wa 9. Ni makosa Januari, Februari, Machi, Aprili wamekukaa kichwani wazungu, mzalamu mwenzangu eh? Lakini ukija huku majina ya miezi ya Kiislamu hujui. Haya ni makosa. Lakini kutampa mfungo mosi, mfungo pili, mfungo tatu na karibia si makosa, kwa sababu ndo lugha zetu. Swali la ngapi? Tumesema mangapi? Manne, matano. Shekhe wangu kule. Alafu kuna nani huko mwingine? Na huko. Eh?
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Mimi swali langu nauliza vipi? Umesema kwamba mtu akifa labda ana Ramadhani hajafunga. Kwenye katika somo Ramadhani amefariki, inatakiwa wanani wa ndugu zake walipe.
Naam.
Sasa kuna hadithi moja inasema vipi atakapokufa mwanadamu katika amali zake zote isipokuwa mambo matatu basi. Sasa inakuwaje tena alipiwa wakati amali zake zote zimeshakwisha?
Swali zuri. Nashukuru sana. Anasema tunaambiwa mtu akifa akaacha madeni ya Ramadhani, watoto, ndugu, familia wanapaswa wamlipie. Mbona kuna hadithi ya Mtume inasema mwanadamu akifa matendo yake yote yana katika isipokuwa matatu. Tendo la kwanza, sadaka endelevu. Tendo la pili, elimu yenye manufaa. Tendo la tatu, au kamwacha mtoto mwema atakaye muombea. Jawabu, aliyesema mwanadamu akifa matendo yake anakatika ni Mtume Muhammad. Ndiye huyo huyo aliyesema man mata wa alayhi siyamun sama anhu waliyu, atakayefariki hali ya kuwa ana deni la Ramadhani, basi wanapaswa ndugu zake wamlipie. Huyu analipiwa kwa sababu kaacha deni. Na hapa nitoe ufafanuzi. Mzazi wako kafa katikati ya Ramadhani, masiku ambayo hakujaliwa kuyafunga, baada ya Ramadhani mtakuja kumlipia? Hamtakuja kumlipia? Wanaosema tunamlipia. Mzazi wako amefariki katikati ya Ramadhani, kafariki Ramadhani ya 20, kuna masiku 10 mbele hakujaliwa kufunga. Je, baada ya Ramadhani watoto waje wamfungie zile siku 10, yale masiku 10? Jawabu hapana. Hana deni huyo. Mwenye deni ni yupi? Mwenye deni ni yule ambaye kapata dharura ya kisheria ya safari au ugonjwa, akala mchana Ramadhan, ametumia ofa ya Allah, ruhusa ya Allah, Ramadhani imeisha, akazembea kufunga, akazembea kulipa madeni ya Allah, ndio akaja kufa, kaondoka na deni la Allah, lazima alipiwe. Mshalipata eh?
Kwa hiyo iko hivyo, na si kila anayekufa ndani ya Ramadhani au hali ya kuwa hakufunga anakuja kulipiwa. Mfano, una mgonjwa anaugua mwaka mzima mpaka Ramadhani imemkuta anaumwa, Ramadhani imeisha anaumwa, akaja kufa, hana deni la kulipiwa, kwa sababu muda wote alikuwa anatumikia dharura kisheria ya ugonjwa. Anayelipiwa ni yule ambaye amepata kula mchana wa Ramadhani kwa mujibu wa sharia, kisha baada ya Ramadhani akapata muda wa kuweza kulipa, hakufunga, kaondoka na deni la Allah, lazima alipiwe. Au mtu kaweka nadhiri kwamba kesho na kesi mahakamani, nikishinda watoto wangu kweni mashahidi, nafunga siku 3 mfululizo kumshukuru Allah, akafa kabla hajatimiza nadhiri yake, mnapaswa mumlipie, kwa sababu kaondoka na deni la Allah. Wallahu aalam. Swali la ngapi? La nne.
Tulitaka majibu, unajibuje?
Wa kwanza si pale, wa pili au anyanyua kidole tumeona wa pili. Wa pili wewe, wa tatu walikuwa nani? Yule pale, wa nne yule pale. Basi watano tunamalizia ushe.
Hapa ujibuji wa maswali, kujibu nani ile funga yake. Watoto wanafungia vipi? Anadaiwa saumu tatu, sasa unaweza kulipaje?
Haya, kachomekea huyu. Sio alikuwa anacheza mpira zamani. Yule pale, yule pale, yule shehe. Baada ya hapo maswali tunayo matatu. Umeona mwanangu Ibrahim bado yupo? Ibrahim? Ibrahim Kish yupo?
Assalamu alaykum warahmatullahi.
Kakimbia?
Unazungumzia yale mambo ya kizushi yale katika ambayo nimesahau kidogo.
Ndio.
Kuna bwana mmoja nizungumza naye kuhusiana na sita, akaniambia bwana, mimi siwezi kufunga hata mwaka mmoja.
Joka.
Siwezi kufunga hii sita hata mwaka mmoja, siwezi. Ile isipokuwa kuna mdogo wangu halisi kwa mama yangu alifariki, kwa sita naendelea kama kawaida. Kwa hiyo swala mambo yapo mtaani.
Bwana anasema ashai kumsikia mtu mmoja anasema, bwana mimi bwana sita sijawahi kufunga hata siku moja, hata mwaka mmoja sijawahi kufunga, lakini mdogo wangu anafunga kwa sababu yeye karithishwa nabii mkubwa, mama kamrithisha. Ndio yeye tunasema kwamba moja itikadi mbaya na uzushi na uongo katika ibada ya sita ni kusema kwamba lazima urithishwe na mzazi. Hiyo ni uongo, si imetoka wapi shekhi? Na mpaka leo ipo. Si unaona kuna mtu anakosa kufunga sita, hajawahi kufunga maisha yake kwa sababu ya itikadi hiyo mbaya. Futeni hizi itikadi, fungeni sita mupate malipo kede kede kem kem. Miongoni mwa malipo hayo utawekwa mbali na moto wa Jahannam umbali wa miaka takriban 200,000, 420,000, 70,000 mara sita. Lakini kama hilo halitoshi, utalipwa malipo kana kwamba umefunga mwaka mzima. Maswali ya kwetu, naanza mimi. Maswali matano. Huyu hapa swali la tano kachomeka. Huyu bwana anasema mzazi wako ndo kafa, anadaiwa siku 3, mnamlipiaje? Mkiwa watatu mkakubaliana kesho tunamlipia, kila mmoja kati ya nia, sheria inaruhusu. Mtakuwa mmefunga wote watatu kwa siku moja na anahesabiwa mmemfungia siku zote tatu. Bahati nzuri, maana mna bahati mbaya katika kupata watoto, mzazi kakuzaa peke yako, mfungie. Mfungie leo, mfungie kesho, au mfungie leo moja, pumzika, mfungie siku nyingine ya pili, ya tatu, madeni utakuwa umemlipia. Na mimi nakuhusieni vijana wenzangu, walipieni maiti zenu funga zao. Kuna watu wanajifanya wanapenda sana wazazi wao. Mzazi siku anakufa mtu analia, shekhe. Kumkuta mwanaume analia ujue heshimu sana. Lakini huyo huyo anaambiwa bwana bi mkubwa akaondoka na deni la Allah, yuko tayari akakope akanyang'anye lugha mjini, anaenda kulipa madeni ya marafiki wa mama, anadaiwa 100,000 na jirani, anaenda kulipa bana deni la mama yule. Lakini deni la Allah la funga watu wanaacha. Abdullah ibn Abbas anasema mama mmoja akaja kwa Bwana Mtume akasema, ya Rasulullah, inna ummi matat wa alaiha siyamu shahrin, Mama yangu mzazi amefariki ahali ya kuwa anadaiwa funga ya mwezi mzima, afa asumu anha, nimlipie? Mtume akamwambia, araaiti in kana ala ummiki dainun akunti qadihi, waonaje mama yako ingelikuwa amefariki huku ana deni ya mali, deni ya pesa, anadaiwa na wanadamu, ungemlipia? Yule dada akasema naam, ningepambana kweli kweli, ningelipa madeni yote ya mama. Akamwambia fadainullahi ahaqu an yuqda, basi ukae ukifahamu ya kuwa deni la Allah, madeni ya Allah ambayo ni funga, yana haki zaidi kulipwa. Walipieni maiti zenu funga zao, kwa sababu kama ukumlipia kule ana la kujibu huko, anateseka huko. Sasa kama unampenda mlipie, sio unakimbilia kumsifu na mzee bwana, mzee bwana, mzee alikuwa mtoto mjini. Kwa raha zetu sasa hapa Temeke tuacha nyumba 5, mzee ana nyumba Kariakoo, ana nyumba Kurasini, unaisha kumsifia tu. Katika hizo nyumba hata moja hujawahi kutoa wakfu. Nyumba za Kariakoo kuna mafremu, hujawahi kusema fremu hii kodi yake hii milioni 2 hii. Kila siku tunatoa umeme misikitini, Mtoro 500,000, Ambia 500,000, si wapi 500,000, wapi 500,000. Umeme tunanunua, hatumkabidhi mtu, imwendee baba kwenye akaunti yake. Mlivyo data vijana wa zama hizi na kujizima data, naishia kusifia wazee, tukatoa urithi wa maana. Mbona umkumbuki tena? Sio kwa dua, sio kwa lolote. Kwa hiyo huu ni wasia wangu na naomba muuchukue. Naanza swali la kwanza. Naanza swali la kwanza. Nani anaweza kutupa? Leo tunatoa wekundu wa Msimbazi 10,000 hapa hii. We kama Yanga hii usiishike hii. Maana na rafiki yangu mmoja, nyi wa jamani, kwenye mpira wa Islamu nyie. Wallahi siku hizi ndo kapunguza. Huyu mzee Almasi anamjua huyu. Tunakwenda sehemu tumekaribishwa, kiti kikiwa chekundu akali. Sasa mimi na allergy na rangi hii. Mbona mna data sana? Kwa hiyo mimi nimechomekea kama ndio hivyo na hivyo usichukue hii nyekundu. Swali la kwanza, nani anaweza kutupa ushahidi wa hadithi unaoonyesha ukifunga Ramadhani yote ukafuatisha kwa masiku 6 ya Shawwal unaandikiwa thawabu kana kwamba umefunga mwaka mzima? Hii hesabu ya mwaka mzima hii kuna ushahidi gani huu? Wewe njoo, naona una usongo muda wote unanyanyua kidole, hebu tueleze. Shehe, maiki yako haifanyi kazi? Ah, kaa shehe pale.
Naam. Ushahidi ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliohadithia sahaba yake Ayyub al-Ansari. Mtume anasema man sama Ramadhan thumma atba'ahu sita min Shawwal.
Umeshachemka. Hadithi mimi nimeisoma. Nimesema Mtume kasema mwenye kufunga Ramadhani kisha akaifuatisha kwa masiku 6 ya Shawwal, malipo yake kana kwamba kafunga mwaka mzima, si ndio? Tupo ushahidi mwingine, hii hesabu ya mwaka mzima inapatikanaje? Swali jepesi sana hili. Njoshe, mwaka mzima. Kuna nauli hapa na kuna futari kama ndio umefunga leo.
Bismillahirrahmanirrahim. Katika hesabu iliyotumika katika kuhesabu kwamba ukifunga siku 30 za mwezi mzima au 29 ukafunga siku 6 katika Shawwal, ni kwamba siku 30 za kwanza unalipwa 10 mfano wake ambao ni mathalan itakuwa ni siku 300, lakini siku 6 za mwisho za Shawwal ni siku 60 na mwaka una almost siku 360.
Sogelea maiki sasa, mbona unaogopa?
Kwa hiyo katika hadithi ya Mtume aliposema kwamba mtu akifunga siku 30 za mwezi wa kwanza, amini mwezi wa Ramadhani, kafuatisha 6 ni 360, ambayo imetupiga hesabu ya 10 za 30 yenye 10 6 za Shawwal.
Umemuelewa? Walhasanatu bi'ashri amthaliha. Sawa sawa eh? Jema moja mfano wake ni thawabu 10, si ndio? Kwa hiyo akatuambia siku moja katika Ramadhani ni sawa sana siku ngapi? 10, si ndio? Tumefunga masiku 30. Aya 30 tutakuwa ni sawa na masiku mia ngapi? 300. Alafu 6. Kila siku katika 6 ni siku 10. 10 mara 6 ngapi? 60. Mwaka una miaka una masiku 360. Amepatia bana Sheikh Hamza, njoo umpe bana. Mpe nauli kijana wako.
Haya, namuomba Mbaruk Salum Saidi kutoka Zanzibar kwanza aje atuambie huko Zanzibar huko uzushi uliokuwepo kuhusu funga ya sita ni zipi? Hapa tumezitaja za Bongo. Njoo, unaweza kujikuta ya kwao pia ni majanga matupu. Njoo. Alafu pia uulize swali hapa la kitekniki la kidini, anaipatia na nauli watu watano tu, wa kwanza kishatoka, wamebaki wanne. Simama huko kachukue maiki kule. Anaitwa Mbaruk huyu. Mtoto wa Kikwajuni. Maiki ile unaogopa gopa nini? Huyu nimemsomesha maksudi kwa sababu ni msemaji. Sasa wasemaji mara nyingi wanaogopaga maiki. Tupe kwanza uzushi katika sita. Zanzibar pia kuna uzushi gani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ngoja kwanza. Wa alaikum salaam wa rahmatullah. Au nyie ndio kama mnavyosema wanatupigaga hawa? Eti mlevi wa Zanzibar ni shehe kuliko shehe wa bara. We! We! We, mashehe tuko wengi bara na tuko fiti.
Iko hivyo sheikh,
Huu utani muache nyie watu. Kijana wangu nampenda sana
iko hivi, mlevi wa Zanzibar ni bora kuliko mashehe wote wa bara.
eh.
Iko hivyo, iko hivyo, tunajiamini.
Hi?
Kwa hiyo ndio maana
Utani serious.
hii serious.
Ha?
Na ukitaka kujua hivyo shekhe, jaribu kukosea mbele ya ujikoseshe, utaambia hapa shehe umechemka hapo hapo, utaikuwa sawa.
Alonye. Du.
Sisi kwetu Zanzibar uzushi ulikuwa ni hii hii, lakini tumezoea kusema ni funga kina mama hiyo. Kwa hiyo wanaume wengi wanaachana nayo. Mmoja ni kakaangu kabisa, ananiambia maneno na hajawahi kufunga.
Kwa sababu wanalipa madeni yao. Katika zile 10 nilizotaja, uliza swali hapa. Katika ibada sita, Ramadhani, kwenye hotuba yangu, swali lolote tu la kidini. Anaipatia anapata 10,000. Weka za kuuliza, mujibu wewe.
Najua, lakini umeanzia hapa, nipe muda kidogo.
Haya. Sasa hao huo ndo mlevi wa Zanzibar. Ibrahim njoo ulize swali hapa. Baada ya Ibrahim anaingia Sheikh Hamza. Tusaidiane maswali faster, Waislamu wengine hawajafunga, hawajajipanga bado. Kamata maiki pale. Swali lolote, lakini liwe jepesi, usiwaumize. Kati ya hotuba yangu unaweza kugusia au unaweza kugusia kuhusu Ramadhani, funga ya sita, chochote, yani mradi usiwaumize sana waumini wangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika mambo ambayo shekhe ameyataja katika khutba kuhusiana na uzushi wa sita au siamu hii ya sita min Shawwal, shekhe ametaja faida za kufunga sita min Shawwal. Nitajie faida tatu ambazo amezitaja shekhe sita, zile sita alizozitaja shekhe.
Katika zile sita. Haya, nimetaja faida sita, yeye anaomba tatu tu. Tuone kama vijana wa zama hizi vichwa viko sawa sawa, mmevurugwa. Faida tatu tena amekwambia chagua tu faida tatu katika, subhanallah, kweli mmevurugwa wenyewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunakuja kutaja faida tatu ambazo Sheikh ametuambia tuzitaje. Faida ya kwanza ni kuonesha shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na faida ya pili ni kumwitikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani kumjibia kunako wito wake ambaye alikuwa akihimiza kunako siamu ya siku sita, na faida ya tatu ni kupata thawabu ya mwaka mzima.
Sheikh Ibrahim ingia kapatia,
Amepata ya kwanza Sheikh ametaja istijaba ya Rasuli sallallahu alayhi wasallam, na pili amepata aliposema shukran kama ilivyokuja katika aya la'allakum tashkurun, na hii ya tatu ambayo ameitaja Sheikh ametaja mwishoni, lakini yeye amefanya jamu, amepatia.
kwa hiyo kapatia kwa ufupi. Ah, utampatia wewe hiyo. Sheikh Hamza ingia hapa, swali lako hapo. Tubakisha maswali matatu, tuna nauli ya watu watatu.
Imemalizika Ramadhani, ni ufunguzi wa ibada gani unafuatia? Imemalizika Ramadhani, imeingia ufunguzi wa ibada gani unafuatia?
Kuna brother mimi kanyanyuka haraka haraka, njoo.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salaam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Imemalizika Ramadhani, ibada inayofuata ni ibada ya kufunga sita.
Shehe, nenda kule, kapatia hajapatia? Shehe kasema kachemka.
Narudia swali. Imemalizika funga ya mwezi wa Ramadhani, ni ufunguzi wa miezi wa ibada inayofuata ni ibada gani?
Assalamu alaykum. Ibada inaendelea ni ibada ya swala ya sunna Jumatatu na Alhamisi. Nyingine.
Shehe, unajibu unamsaidia?
Mimi namsaidia.
Unamsaidia. Kachemka huyo.
Ibada inayofuatia ni ibada ya hija.
Twende shehe tusikize shehe, bado maiki. Shehe ndio useme kwenye maiki.
Naam, imemalizika ibada ya mwezi mtukufu Ramadhani, inafunguka miezi ya haji. Na miezi ya haji inaanza Shawwal, Dhulqa'da na Dhulhijja. Hii yote inaitwa miezi ya haji.
Shehe Hamza bana maswali yake hayo aliyopatia. Ehe, Mbaruk una swali? Yasin una swali? Kabla mimi sijaingia.
Assalamu alaykum wa barakatuh. Shehe kataja uzushi wa aina 10 ndani ya funga ya sita. Nitajie uzushi wa aina 5.
Simple kabisa hii bana. Da, umependelea.
Uzushi wa kwanza.
Da.
Nipo hapa na jibu. Nipo hapa hapa.
Anajibu mwenyewe. Da.
Uzushi wa kwanza hii ni tunaelewa mtaani kwamba ni funga ya kina mama. Uzushi wa pili ni kwamba lazima uwe umerithishwa na wazazi. Uzushi wa tatu, hii funga ukifunga baadaye ukaacha katikati una deni. Si sawa?
Sawa, ndio hivyo hivyo. Kasema una dedi. Kudedi kufa shekhe.
Vipi, mbona kama nanikazia tena msiondoke nayo? Uzushi wa tatu ni kwamba una deni. Uzushi wa nne, kwenye hii funga ya sita mtaani ambapo tumezoea ya kwamba ni lazima Shekhe tulia. Nyingine ni kwamba hii funga ya sita ni lazima wanaofunga wanatakiwa wawe sio mabachela, we tayari umeshaoa. Ni sawa? Haya, ya mwisho ni kwamba hii funga ya sita unapoifunga kimemo hicho
Ya mwisho umechemka. Ah, basi swali sishakufa jamani, sikishatajia swali limekufa. Swali limekufa jamani, kashatoa chambo tayari, kashataja manne.
jamani, swali limekufa.
Swali la mwisho, la mwisho hamna, kuna shilingi 20,000 hapa. Swali nasema ukifunga siku moja funga yoyote ya sunna isiyokuwa ya fardhi kama ilivyokuwa funga ya sita, utawekwa mbali na moto wa Jahannam umbali wa miaka 70,000. Anayefunga siku zote sita hizi atawekwa mbali na moto wa Jahannam kwa miaka mingapi? Sogea, anayetaka aje hapo. Hujaelewa? Ukifunga siku moja Funga ya sunna utawekwa mbali na moto wa Jahannam umbali wa miaka 70,000 siku moja. Anayefunga sita zote atawekwa mbali na moto kwa miaka mingapi? Huyu kaacha kamera ufa mchezo.
Asalamu alaykum. Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Laki nne na ishirini.
Laki 420.
420.
Kwa hiyo 70,000 mara ngapi? Mara sita. Jamani, kapata hajapata? Unatokea wapi? Hebu sema, maana nimekuwa kameramani, jieleze. AQ kameramani kaacha nani kamera, inajirekodi yenyewe hapo juu. Swali la mwisho Shamza, kuna swali la mwisho, kuna nauli ya mwisho hapo. Sasa Shamza hapo upige kigongo kweli hapo. Swali la mwisho. Kama Shamza una waumini wanao je maswali. Haya, kuna muumini na swali kigongo, njoo shehe upige kigongo hapo. Uulize wewe, wajibu hawa. Nishamnyanyua mtu tayari. Ngoja kwanza. Waumini wenyewe wako fiti hao, usiwaone hivi. Kamata maiki pale, uulize swali, eh? Swali lako la kawaida.
Swali langu Shehe ameshasema kwamba katika mtu ambaye anadaiwa funga ni yule ambaye alipata udhuru wa kisheria, alipo udhuru wake ulipokata akazembea kufunga. Kwa hiyo akipata mauti watoto wake inabidi wamfungie. Sasa swali langu, alitolea mfano kwamba mtu aliumwa, ilifululiza mwaka mzima kaumwa mpaka inamkutia muda wa saumu, baadaye akapona, baadaye akafariki kabla ya kufunga zile madeni zake. Sasa mimi mfano mimi ndo nimeumwa mwaka mzima, Ramadhani imeisha jana, nikapata ahueni ndani ya wiki moja na deni ya siku 30. Nikapata ahueni ndani ya wiki moja. Baada ya wiki moja nikapata mauti, nimefariki. Je, wale wanaopaswa kunilipia watalipa siku 30 au watalipa zile siku 7 ambazo mimi nilikuwa na ahueni?
Bwana, swali lake zuri. Usiende mbali, wewe ndio kusema kapata hajapata.
Utanijibia.
Tunakujibia tena, hebu njoo hapo. Njoo huku.
Assalamu alaykum warahmatullahi. Naam, swali lake anauliza kwamba alikuwa Ramadhani imeanza amefunga, si ndio? Lakini hajamaliza, kabakisha siku 7 akafariki. Ama ndizo amepata ahueni akafariki. Hajafunga bimaana ameumwa hizo siku 7. Jawabu ni kwamba hizi ambazo anadaiwa.
Kwani jamani, kaelewa kweli huyo? Yaani huyo mtu hakufunga kabisa Ramadhani, si ndivyo? Hakufunga kabisa Ramadhani. Sawa, Ramadhani imeisha kama hivi ndio tuko nje ya Ramadhani, kapona. Si ndio hivyo?
Jawabu ni kwamba sheelewa swali, afwan. Kama hakufunga Ramadhani kwa sheria, alikuwa anaumwa, akapona wiki moja akafariki, huyu halipiwi, hana funga, yani hana deni, funga yake, kwa sababu dharura ilikuwa ni kisheria, alikuwa anaumwa. Leo angerecover angefunga, kwa sababu ilikuwa bado muda.
Bali wewe njoo kwanza huko, njoo ufafanue swali lako. Huyu bwana japo anakimbia kimbia, yani alipopona zile siku 10, siku 7, alifunga zile siku 7 au hakufunga? Haya.
Ni kwamba
Haya. Swali la mwisho lilikuwa gumu hilo.
dharura au tunasamehewa Sheikh, kwa mujibu wa Sheikh alivyofundisha, tunasamehewa yale madeni. Mtu ambaye halipi deni ni yule ambaye alipata dharura ya kisheria na kabla haja, mfano tumetolea mfano mtu anayeumwa, kabla hajapata ahueni akawa amefariki, wale wanaopaswa kumlipia hawatomlipia. Sasa huyu ameumwa mwaka mzima hadi Ramadhani imemkutia katika maradhi. Ilivyoisha Ramadhani, baada ya muda akapata ahueni. Maana yake pale alipopona, kuanzia pale na masiku yanavyoendelea inabidi aanze kulipa deni lake, si ndivyo alivyofundisha Sheikh? Sasa yeye alivyopona akakaa muda wiki hii Moja, yupo fiti, ana uwezo wa kuanza kulipa, hakulipa. Baada ya wiki moja muda wake ukafika, Allah akamchukua. Je, zile siku 7 ambazo alikuwa na uzima na alikuwa na uwezo wa kuanza kulipa madeni, yeye hakulipa, atazilipa? Yaani deni lake litakuwa ndani ya zile siku 7 tu, au atadaiwa siku 30?
Sasa hapo umefafanua hapo. Haya, sogea Sheikh, ushanyanyuka tayari. Kaa hapo hapo. Swali lako hilo. Ah, langu vipi? Tulia hapo hapo. Tulia hapo hapo. Sisi kawaida yetu anayeuliza ndo anatoa jibu, si ndio? Ndio kawaida yetu hapa.
Mimi nimeuliza kisiasa.
Huyu bwana ajibu. Tulia hapo wewe. Kaa hapo nisikize mishewe, wewe nisikilize. Mtoto wa kibongo bwana taabu sana. Jibu ana kwambia nimeongea kisiasa tu anasema. Jibu swali Shamza atasaidia.
Yake vizuri kwa sababu yeye katika zile siku 7 labda alikuwa anajitafuta kuweka hali ili apate hali vizuri ili aweze kuzifunga. Kwa hiyo kama amekufa atalipiwa na warithi wake zile siku 7 ambazo anajiweka, labda alikuwa yuko vizuri lakini alikuwa hajafunga yeye, lakini labda alikuwa anajiweka vizuri ili apate nguvu zaidi.
Swali la huyu sasa, atalipiwa siku 7 kwa sababu alikuwa yuko fiti au atalipiwa mwezi mzima?
Atalipiwa mwezi mzima.
Bwana, swali la kisiasa. Wewe chama gani, siasa gani hiyo? Shamza msaidie, hili swali lipo na kama lipo jibu lake lipo.
Inaweza ikatokea kama alivyouliza kwamba mtu kaugua ndani ya Ramadhani hakuweza kufunga, na baada ya Ramadhani kapata nafasi ambayo inaweza ikatosheleza kulipa kwa kiasi cha masiku kadhaa ndani ya Ramadhani, lakini si mwezi mzima. Atakachodaiwa ni kiasi kile alichopata afya ya kuweza kufunga yale masiku. Hatodaiwa mwezi saba kwa sababu hakuishi kwa afya njema ndani ya mwezi mzima.
Siku 7.
Lau angelipata wasaa wa kutosha kufunga mwezi mzima ambao anadaiwa, angelidaiwa mwezi mzima. Kwa kuwa hakupata wasaa na akafariki katikati, alipata tu wasaa wa masiku machache, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wasari'u ila maghfirati min rabbikum wa janna.
Kwa hiyo shehe atalipiwa masiku 7 ambayo alipata nafuu, alikuwa mzima.
Aiwa.
Haya, mwanasiasa njoo. Nyanyuka. Njoo huku. Leta maiki kwa mwanasiasa, jitambulishe jina lako. Chukua jina pale. Jina lako nani?
Naitwa Ismail Jafar Mpecha.
Swali umeuliza la kitekniki sana. Na Sheikh alijibu, unasemaje? Sheikh asema atalipiwa masiku hayo 7 ambayo alipata nafuu. Angelikuwa ana nia, penye nia pana njia, angefunga siku 7 akajikuta katika mwezi mzima amemlipa Allah siku 7, yale yaliyobakia Allah angemsamehe kwa sababu haya halaumiwi kwenye hilo, si ndio hivyo? Haya, mwenye nani Ismaili mwanasiasa, jibu liko sahihi?
Fasalu ahli dhikri.
Swali hili Sheikh, kuna mtu kajibu? Alijajibiwa hilo? Kajibu Sheikh peke yake. Swali la mwisho Ibrahim, njoo uulize. Na 10,000 hii utalipa mwenyewe. Sheikh kasaidia.
Mimi nimesaidia kujibu.
Sheikh kasaidia. Ibrahim njoo basi piga kigongo kimoja hapa. Tunaona kuna mwanasiasa kapiga kigongo hapa. Kaulize na moja kwa moja zawadi unamlipa wewe atakayejibu. Popote tena, hata kwenye Ramadhani, kwenye nini, swali, maswali ya dini tu yaweze kuwaelimisha kwa namna moja ama nyingine. Ukiona shehe anavuta pumzi,
Sheikh amesema maswali yasiyo kigongo, kwa nikitoa kigongo hapa itakuwa mtihani.
Toa.
Inshallah.
Sasa
haya wameomba kigongo.
Sheikh ametaja aya kadhaa katika khutba. Nitajie aya moja aliyoitaja Sheikh katika sura, usisome aya, taja sura aliyotaja Sheikh, aya hiyo inapatikana ndani ya sura hii.
Mahiri huyo hapo.
Kazi ipo. Nipishe. Haya, nimesahau.
Salaam.
Ungenipa tu 10,000 kabisa.
Jamani, Sheikh anasema 10,000 apewe kabisa kabla hajajibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Miongoni mwa aya ambazo Sheikh amezitaja wakati wa khutba ni aya iliyoko katika sura Taha, qala lahum Musa wailakum la taftaru ala Allahi kadhiban fayushitakum bi'adhab waqad khaba man iftara.
Mashaallah. Takbir. Da. Lugha vijana sasa hivi umeua.
Waislamu, kwa kusisitiza zaidi, lengo la Ijumaa ni kujifunza. Siku nyingine unaweza usipate, lakini siku ya Ijumaa ni siku muhimu sana, walau ukikaa uzingatie kile ambacho kinazungumzwa katika khutba, huenda siku hiyo ikawa ni ya kwako ya mafanikio ya milele, kwa sababu siku ya Ijumaa ni siku ambayo kuna daftari maalum watu wanaandika. Kwa hiyo mnaposikia khutba, usisitize usikivu wenu katika khutba, kwa sababu mafunzo siku moja utakayopata huenda ikapelekea kuingia katika pepo yako. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Haya, njoo tuhitimishe hapa. Huyu bwana anaitwa Ibrahim Faki Dalusi maarufu Ibrahim Kishki, kijana wangu, mwanangu, na amerudi juzi kutoka Madina. Sasa amerudi na digrii ya da'wa. Namuombea kwa Sheikh Hamza Ijumaa ijayo apande hapa mimbarini aje na hadithi hii hii ya kwamba kila Ijumaa malaika wanatangazwa misikitini na mafaili yao, na wamekamata kalamu wanaandika majina ya watu wa awali kuingia msikitini. Khutba ikianza, ukiingia wewe khutba ishaanza, imekula kwako, kwa sababu malaika wanafunika madaftari yao baada tu ya khatibu kuingia tu, akishaingia wanafunika mafaili, kalamu wanaweka pembeni na wanaketi wanasikiliza khutba. Kila anaingia baada ya hapo, swala ya Ijumaa kaipata, lakini kwenye faili la Ijumaa hayumo. Ndio mada ya Ibrahim ya wiki ijayo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu fikum.
Imepita.